Habari za jioni. Karibuni. Leo tutajifunza jinsi ya kutumia platform ya GCF. GCF ni platform ambayo yenyewe inahusiana na education, inatoa tutorial mbalimbali za mafunzo ya masomo mbalimbali ya masomo ya TEHAMA. Katika hii platform ina vitu vingi ambavyo vimewekwa kwa mwalimu ama mtu yeyote ama mwanafunzi anaweza kujifunza. Kwa mfano, katika hii platform yetu kuna masomo ambayo yanahusiana na basic za kompyuta, lakini pia kutakuwa na basic za vitu vingine vingine vinavyohusiana na kompyuta. Mfano unaweza ukajifunza jinsi gani ya kusoma course ambazo professional course za TEHAMA. Kwa mfano utasoma graphic designs, utasoma pia mambo ya kwa maana tutakuwa na kozi mbalimbali ambazo professional course. Kwa mfano tumesema kwenye GCF wenyewe kuna masomo mbalimbali, mfano kama tulivyozungumzia professional course labda za design na graphics design. Tutakuja kuangalia labda jinsi gani ya kutumia emails. Tutakuja kuangalia jinsi labda ya kuangalia digital marketing. Kuna vitu vingi katika GCF platform yenyewe ina offer. Kama tulivyosema mwanzo, hii ni free kabisa, ambaye kwa mwalimu ama kwa mtu yoyote mwenye interest na mambo ya kompyuta, mambo ya TEHAMA anaweza akajifunza, yani kuanzia mwanzo. Kwa mfano kama tulivyoona hapa kwenye interface yetu hii hapa, kwanza mfano kuna computer basic. Hizi ni mfano za topics ambazo zinapatikana katika GCF. Lakini kabla hatujafika huko, labda unaweza mkawa na swali, je, katika hii interface umeanza kufikia vipi? Yenyewe ni rahisi kabisa, ukiingia tu kwenye Google utasearch kama tunavyosearch mitandao mingine, lakini mfano unaweza ukaanza kwenye link yetu pale labda edu.gcfglobal.org. Narudia tena ni edu, utaandika neno ile edu, yani edu.gcfglobal, yani unachanganya maneno hapo second nafasi .o.org. Kwa maana unaweza tukaangalia hapa, kwa mfano unaweza ukaandika hapa kama hiyo maneno ni edu.gcfglobal.org. Ukiopen hiyo link kama ukifungua hiyo link yenyewe itakuletea hapo. Ingia hapo, kuna topic ambazo utakuja kuchagua, utasema nenda all topic. Kuja kwenye all topic ndio utazikuta topic hizi ambazo tumefikia hapa. Kwa mfano hizi ni links ambazo unaweza ukafungua na ukaona kila baadhi ya tutorials zilizokuwepo. Kwa mfano labda tuchukulie mtu anataka kujifunza computer basic, akiklik hii link ya basic itakuja kumwelezea mfano introduction ya hizo kompyuta, labda nini unaweza ukajifunza kwenye hii. Kwa mfano hapo tukifungua hii hapa link ya basic imetufungulia hapo, unaona introduction about this tutorial itakwambia kuna vitu gani vitakava, lakini section ya pili itakwambia what is a computer. Lakini pia katika session nyingine ya tatu utaambiwa kwamba basic part of computer, button of what and computer on a computer. So ukija kuangalia katika hii introduction to computer unaweza ukajifunza moja moja. Kwa mfano labda mimi nikiingia what is computer, nikiklik what is computer yenyewe itakupa maelezo.
Kompyuta ni nini kama tunavyoona hizo. Kwa mfano yule ambaye mwanafunzi au mwalimu ambaye ama yoyote ambaye labda hana hata ile basic ya kompyuta, hajui kompyuta ni nini, au anataka tu kugain more knowledge kuhusu mambo ya kompyuta, anaweza akaingia hapo akajifunza kompyuta. Kwa maana hii ni ile topic ya kwanza katika introduction to computer. Lakini mfano akishamaliza kusoma hizo, akishapata knowledge yoyote, chini huku itakupa link tena kufanyaje ya kuendelea, au unaweza ukarudi back ili uweze kuingia katika nani. Mfano ukiingia back hapo utarudi tena, labda mfano hardware basic, utakuja hapa part of computer, ukiklik hii pia itakuelezea. Kwa mfano hii ni introduction to computer, kwa maana unaweza ukajifunza vitu vingi. Lakini pia kama tulivyosema kuna linki nyingi, hatuwezi kuzipitia zote kwa pamoja kwa muda huu. Hapa tunaonyeshana jinsi gani ambao unaweza ukajifunza vitu vingi. Kwa mfano kama hapo pia ukiangalia labda hapa computer basic, lakini hapo kuna office. Mfano kama mwalimu uko interested kujifunza labda Excel au Access ama labda PowerPoint au Microsoft Word, unaweza ukajifunza, ama email mfano unaweza ukajifunza. Mfano kwenye emails hapa na kuna email basic. Mfano ukiklik hii email basic yenyewe itakuletea link nyingi tu, mfano introduction to email, common email features, kuna contact and calendars. Sasa tuchukue labda introduction to email, ukiklik hii introduction to email yenyewe itafunguka na kama mlivyoona hapo kwamba imekwambia kabisa email basic, itakwambia introduction, kwa maana kutakuwa na notes hapa ambazo unaweza ukajisomea mwenyewe kwa kupata maarifa zaidi ya utaelekeza jinsi gani labda email inafanya kazi kwa labda hizo email type kwa mfano Gmail na maana gani. Tutaangalia pia jinsi gani ya kucreate email. Kwa hiyo katika ukiwa kwa mfano ukishamaliza hapa labda basic ushapata, labda unakuja tena common features, utakuja hapa kwenye common features zenyewe pia utakuja kuangalia common features kwenye email ni vitu gani, inbox inakuwaje, kama message mfano imekuwa tayari ishasoma au bado, kwa jinsi gani ya kucompose email, jinsi gani labda ya kuweka attachment kwenye email, yani kila kitu hapa kitakuwa kimeelezwa. Kwa hiyo ukitaka kurudi back, tutarudi back, utaangalia tu kwingine. Lakini kwa mfano pia kwa walimu ambao labda wanapenda sana kuchukua zile course ambazo ni professional, labda kuchukulie graphics design pia zinapatikanika. Yaani hapa kuna link nyingi zimeonekana, mfano katika design labda kuna digital photograph, kuna image editing, kuna Photoshop basic, kuna nini, kuna Canva. Hizi ni baadhi ya programs ambazo mwalimu kama mwalimu ama mtu yeyote anaweza akaingia kwenye hii platform na kujifunza. Kwa mfano labda tuchukulie nikiingia kwenye Canva, ukiklik hii Canva yenyewe itakwambia jinsi gani kwamba utasoma jinsi gani ya kutumia hiyo Canva na hii Canva nataka kushare katika platform gani kama labda WhatsApp, Twitter au Facebook. Lakini pia katika vitu ambavyo GCF nafanya kazi, nafanya vitu vingi kama tulivyosema. Kuja kuangalia katika zile basic kabisa, mfano katika Microsoft Word yenyewe na Microsoft Word za aina tofauti tofauti, kwa sababu kama tunavyojua hizi Microsoft Word zinakuwa na version. Kwa mfano hapa katika GCF kuna Microsoft labda 2016, 2013, 2010, 2000. Kwa maana mfano unataka ukitaka kujifunza mfano Microsoft hiyo, labda mfano kwa kompyuta yako imekuwa study Microsoft 2017, na ukiklik hii yenyewe itakupa features ambazo zinapatikanika kwenye Microsoft Word ya 2017. Au labda tuchukulie kama kompyuta yako wewe iko Microsoft study application ama program ya Microsoft 2016, ukiklik hapa itakupa features za programu za Microsoft 2016. Lakini kitu ambacho labda nataka tu tukumbushane katika hizi office zenyewe zinafanya kazi sawa sawa, kinachokuwa tofauti tu labda ni ile arrangement za zile properties ambazo zinapatikanika, ni hivyo, lakini kwamba kila kitu mfano labda kwa zile ribbons na vitu vingine vinakuwa vinafanya kazi sawa. Mfano katika Microsoft Word 2010 na 2007 na 2003 au 2006, kwa maana unaweza ukafanya vitu ambavyo unaweza kufanya kwenye Microsoft Word 2016.
Tukiendelea katika hii GCF, kama tumesema, unaweza ukasoma kozi ambazo zenyewe ni za professional au kozi ambazo yaani unachagua kitu chochote ambacho uko interest nacho, si tu labda kuhusiana na mambo ya kompyuta. Kwa maana pia katika hii unaweza ukapata maarifa labda kuhusiana na mambo ya biashara ama na mambo tofauti tofauti, lakini yenyewe imedili sana kozi ambazo zinaweza kukusaidia katika mambo ya kutengeneza, yani katika mambo ya kompyuta ama mambo ya ICT ama mambo ya tehama. Kama tulivyozungumzia hizo skills ambazo unaweza ukazipata nyingine, mfano kuna communication skills, kuna business communications, kuna job success, yani kuna nini. Kwa maana katika hizi hata kama unataka kujifunza language mbalimbali yenyewe ipo katika hii platform ya GCF. Kwa hiyo naomba tu niwakumbushe kwamba hii GCF jinsi ya kuipata ni rahisi tu. Ukiingia kwenye Google utaandika tu neno edu.gcf.global.org, kwa mfano org. Kwa mfano tunaweza tukaweka hapa ya tunaweza tukaandika labda mfano hapo, au utaandika tu kwa ufupi labda edu kama mnavyoona dot gcf global dot org. Kikliki hiyo hapo yenyewe itatuletea kwenye GCF kama hii, kama itakuletea katika platform ya GCF. Kama tulivyosema, hizi ni link, lakini uzuri ya hii mfano kwa mtu ambao unakuwa na kozi unajua kuwa unasoma labda zinakuwa za muda mrefu, au pia unaweza ukataka kusoma vitu vingi. Pia ukiingia kwenye hii GCF unaweza uka log in. Kwa mfano niki log in hapa, kwa mtu ambayo unaanza kuingia kwenye platform ya GCF itakwambia kwamba uanze kujiregister, kujisajili. Kujisajili ni rahisi, unaweza ukajisajili. Mfano kama hapa unaona hiyo platform imekuja. Kwa mtu ambaye hana, unaweza uka create hapa account. Na ukisha create ama kama mtu au yani ukisha create account unakupa na zile details za kawaida tu, labda kwamba emails na password, vitu kama hivyo. Lakini kwa kuwa ukishakuwa created, mfano mimi tayari nishakuwa na account yangu, naweza nikaingia hapo kwenye account yangu. Kwa mfano username yangu naweza nikatumia kama hili mfano, labda chukulia oh, haya username yangu mfano hiyo ni password yangu, nikiingia okay, sorry, nikosea password, password. Yeah, nikilog in hapa ishafungua log in, mwanzo nikosea password, nikilog in nitakwambia welcome. Okay, sorry, I forget password, lakini ukishakuwa tayari umepata password unaweza ukaregister, ama ukishakuwa registered unaweza ukakuwa ukaingiza kwa username na password, lakini kama unakuwa bado registered utaingia kwa maana unachokifanya ukishakuwa registered humu, kila topic ambayo utakuwa unaisoma yenyewe itakuwa inakukumbusha kwamba leo ama siku fulani umemaliza topic ipi. Kwa mfano let's say nikija hapa katika nikisha log in hapa, na sio lazima utumie hadi uwe registered. Mfano kama tunataka kutumia na utakuwa registered ni rahisi, utakuja tu hapa bila hata log in, utaingiza kwenye topic hapa, utaziangalia hizo topic ambazo unataka kusoma, sio lazima hadi uwe registered. Lakini pia inawezekana ukafungua kwa mara kwanza ukaangalia topic ukaziona labda ziko chache zenyewe. Ukija hapa chini kunasema all topics, ukija hapa zenyewe ukiclick hiyo itakuletea topic zote ambazo unataka kusoma. Kitu niwakumbushe, sio lazima ku log in. Ukishaingia GCF yenyewe, ukishaingia unaweza ukasoma, lakini kwa mfano kwa wale ambao unataka huo unafuatilia mara kwa mara, labda kozi yako umesoma kuishia wapi, labda kozi ipi na umesoma. Kwa mfano labda leo naweza nikasema, labda tuchukulie kama tukisema kwenye computer basic hapa, nikija labda leo nimesoma kipengele cha Cha about is computer, nikaishia hapo, siingie kwenye hardware. Sasa inaweza labda nimekaa siku 3 siku 2 nishasahau kwamba kwenye computer basic nilisoma kitu gani. Ukilog in itakupa kwamba kipi ambacho umesoma juzi au kipi ambacho topic zipi umezisoma. Kwa hiyo ni muhimu kama utakuwa na create hii account ili itakupa ile reference kwamba ulisoma kitu gani, ulisoma kitu gani na kusoma kitu gani. Nafikiri kwa sababu hii GCF hatuwezi kuimaliza kwa siku moja. Nafikiri hapa tunataka tupeane tu jinsi gani unaweza ukapata hapa learning material mbalimbali inahusiana au inaweza kuhusiana labda na masomo ya IT, lakini pia unaweza ukasoma masomo ambayo sio ya IT kutokana na hii GCF. Kwa hiyo naomba tujaribu kufanya hivyo, na kwa muda wako mwenyewe unaweza kusomea kitu chochote katika hichi.